Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, ma yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina, hautoacha mtihani kuwepo kwa muumini mwanamume na mwanamke, fi nafsihi, kwenye nafsi yake, wa waladihi, na kwa watoto wake, wa malihi, na kwenye mali yake, muda ambao ni muumini. Mitihani ipo, ndio Allah anataka aende vizuri kule, lazima iwepo. Hatta yalqa Allah ta'ala, mitihani itamchukua hivyo mpaka akutane na Allah. Wa ma alaihi khatia, akifika kwa Allah hana kosa tena. Ameshamgusagusa huku huku, amemgusa kwenye nafsi yake kidogo, akamgusa kwenye mali yake kidogo, akamgusa kwenye watoto wake kidogo, amemgusagusa kila pahali, akakubali, akakubali, ya Rabbi nifanyie wepesi na kuomba unifanyie wepesi, mote akaguswa. Hatta yalqa Allah wa ma alayhi khatia, mpaka anakutana na Allah hana makosa tena. Kwa hiyo tunaiogopa mitihani mpaka tufanyiwe upako? Hapana, tusiwe hivyo, tusiwe hivyo kabisa. Wama, na nyingine hadithi ikasema, wama utiya ahadun ataan khairan, na hajapewapo mtu kipawa kizuri, zawadi nzuri, wa ausaa, na zawadi ambayo ni kubwa sana, pana sana, mina sabri, kuliko zawadi ya kuweza kusubiri wakati akipewa mtihani. Kupewa mtihani alafu ukaweza kuubeba ukasubiri, pamoja na kwamba unamuomba Allah akufanyie wepesi, lakini umekubali kwamba ni Allah amekupa. Hii ni zawadi kubwa sana kuliko ile ya kulalamika kusema mimi tu. Tuwe na subra. Mwenyezi Mungu atupe subra, Allah atupe subra. Tikeni amina. Allah atupe subra.